Mafunzo ya kimsingi ni kuwajengea uwezo viongozi wetu ambao wao ndio ni wasimamizi wa wanachama kule kwa shughuli zao za kila siku, ikiwemo kuisaidia serikali iliyoko madarakani kuhakikisha inatekeleza majukumu ambayo kwa mujibu wa wanasema ridhaa iliyopewa na wananchi. Uongozi ni jambo ambalo ni jambo pana, linagusa sehemu nyingi. Kwa hiyo sasa sisi kama chama tukakaa tukaona kwamba uko umuhimu wa kuendelea kutoa mafunzo. Ni mafunzo endelevu, tulishatoa mwaka 2021 viongozi hao walioko madarakani wa chama walivyochaguliwa. Sasa hivi tunayatoa tena na tutaendelea kuyatoa hadi siku za, kwa sababu mambo yanabadilika na uongozi na majukumu ya uongozi ni mambo ya kukumbushana siku hadi siku. Kwa hiyo kimsingi dhumuni kubwa la kutoa mafunzo haya ni kuendelea kuwajengea uwezo viongozi wetu wa chama.
Na lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo viongozi wetu walioko kwenye wilaya na walioko kwenye matawi ili wakasimamie na wao wakayashushe kwa wanachama walioko kule wanaowaongoza. Na hili litasaidia sana katika wakipata mafunzo hapa wataenda kwenye maeneo yao nao watawaeleza umuhimu wa haya mafunzo waliofundishwa leo, hasa kwenye upande wa uadilifu. Ndugu mtangazaji, hivi karibuni tumekuwa tukipata kesi nyingi sana. Chama kinatumia gharama kubwa sana kupambana na kesi mahakamani. Sasa tumekaa kama sisi chama kuanzia makao makuu mpaka huku mkoani, tukaona tunatumia gharama kubwa, yawezekana kuna ombwe mahali fulani wanachama wetu wamekoswa uelewa wa masuala fulani. Kwa hiyo tukaona tuwaite hawa, tuwape mafunzo na wao wakawape mafunzo wanachama wetu, na tutazunguka huko kwenye matawi kuona mafunzo haya kama yamefika. Lengo tupunguze matatizo yanayojitokeza hasa katika usimamizi wa miradi, uaminifu, masuala ya matumizi ya posi kwenye watumishi wetu wanakusanya mapato ya ndani, unakuta wametumia. Sasa mafunzo haya yatawajengea weledi, ndio maana unaona wakufunzi wapo wa aina nyingi. Lengo kuwajengea uwezo viongozi wetu waweze kwenda kusimamia wanachama wetu kokote waliko, na watumishi wa umma waweze kusimamia vizuri miradi ya serikali na kufanya kwa mujibu wa kanuni, taratibu za manunuzi ya umma na masuala mengine, ili tupunguze ombwe la kesi nyingi ambazo zinakuja kwa wanachama ambazo zinakuwa ni mzigo mkubwa kwa chama chetu. Lakini lengo la pili ni chama ni wanachama. Tuwafundishe, watafundishwa mbinu mbalimbali za kusajili wanachama na kuongea na wanachama na kuwahudumia wanachama kule waliko. Ili chama kiwepo kinahitaji wanachama. Hawa viongozi ndo daily kazi zao wanasimamia, hata kama ni watumishi wa umma, lakini ndo daily wanafanya kazi za usajili wa wanachama, wanafanya kazi za kulinda wanachama wetu, wanaamka nao, wako nao, ili wapate uelewa mzuri wa kwenda kuorganize, ili waweze kurecruit, kuwasajili wanachama wetu wawe kwenye chama chetu hiki kinachoweza kutetea maslahi yao. Lakini ukumbuke mtangazaji, chama cha wafanyakazi lengo lake kuu ni mawili matatu: ni kujitetea dhidi ya mwajiri na mambo mengine haya yanayoendelea. Kwa hiyo mafunzo haya yakikamilika kwa ufasaha na kwa umakini, tutakuwa na viongozi na wanachama wanaoelewa chama chao, na lakini tutakuwa na viongozi wanaoelewa miiko na maadili ya chama, lakini wanaoelewa miiko na maadili ya serikali. Haioni haileti tija na furaha kuona mwanachama wangu kila siku tunakimbizana kwenye kesi, sijui TAKUKURU, sijui mahakamani. Tunatamani sisi wanachama wetu wasiwe kwenye mlorongo huo, wawe kwenye mlorongo mzuri baada ya sisi vyama kutoa elimu. Na sisi tutatoa elimu baada ya hao kuwafundisha, wataandaa, tutashuka kwenye matawi kwa waajiri tutoe elimu ili waelewe madhara ya rushwa, waelewe umuhimu wa kujiunga na vyama vya wafanyakazi, lakini waelewe umuhimu hasa kwamba chama cha TALGWU ni chama imara, ni chama ambacho kinahudumia wanachama popote walipo, ili waweze kupata huduma bora kutoka kwa cut cross kwenye idara mbalimbali, idara ya utawala kwa watendaji na watu wa fedha wanaohusika na posi kukusanya mapato ya serikali, mapato ya ndani. Nako tumekuwa na kesi nyingi, tumekuwa na mgogoro mwingi. Wakati mwingine ni matumizi ya teknolojia. Hawa wanaoenda kutumia teknolojia hawana weledi wa teknolojia, hasa kwenye mfumo wa kukusanya mapato. Sasa mtu anapewa posi, wakati mwingine ni udhaifu uliopo kati ya anayesimamia posi na anayekusanya mapato, lakini wakati mwingine ni fedha mbichi. Kumekuwepo na utaratibu kwenye halmashauri zetu huko, watu wanakula fedha mbichi.
Unakuta labda ni mkurugenzi au labda ni kiongozi anamwambia leta hiyo fedha itumike, haijaingia kwenye mfumo, lakini ikija kudaiwa unakuta anayedaiwa ni mtumishi wetu, lakini ukifuatilia kimsingi yeye hajatumia ile fedha, imeenda kule, ila kwa sababu aliipeleka bila kufuata utaratibu. Na ndio mojawapo tunaotoa mafunzo kwamba fedha mbichi haitakiwi. Wewe ukikusanya hata uombwe na nani, hata akuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usipeleke. Wewe peleka fedha benki ili wewe ubaki salama.
Kwa majina naitwa Engineer Mohamed Etanga, ni mhandisi TARURA Musoma. Tuko tuendelea na semina kwa kutoka watu wa TALGWU, lakini semina yenyewe inahusisha wawezeshaji wengi. Tunashukuru sana kwa watu wa TAKUKURU mkoa wa Mara. Sisi kama wasimamizi wa miradi kwa maana ya TARURA, miradi ya barabara, tumekumbushwa na wenzetu wa TAKUKURU kama taasisi, serikali inatoa fedha nyingi kwa ajili ya usimamizi wa miradi, kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Sisi kama wawajibikaji wa moja kwa moja tuna dhamana ya kuhakikisha miradi inafanyika kwenye ubora na kiwango stahiki, lakini pia kwa gharama nafuu, ili kuwawezesha wananchi kufaidi matunda ya serikali yao, hasa serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Unafikiri mafunzo yanawakumbusha nini sasa hasa katika utendaji kazi wenu?
Kama wanadamu na kama wataalamu katika utendaji kazi ni muhimu kukumbushana. Wanadamu tuna tabia kujisahau, lakini labda kwa sababu ya tabia mtu mmoja mmoja. Kwa mafunzo haya yanatukumbusha kufuata misingi, taratibu na kanuni na matakwa ya serikali na hasa utekelezaji wa miradi husika. Tufate taratibu za kifedha, tupate utaratibu wa usimamizi wa miradi, tufate taratibu za kitaaluma na hatimaye tupate matokeo ambayo yanaendana na fedha ya serikali.
Rai yako sasa kwa watumishi wengine nchini kote kuwa mstari wa mbele katika kuisaidia serikali hasa inapopeleka fedha katika maeneo yao?
Nitoe rai kwa wataalamu wenzangu, wasimamizi wa miradi, kusimamia miradi kwa kadri inavyo stahiki, kadri stahiki, kwa maana ya ubora, lakini pia kuhakikisha sisi tuliopewa dhamana tunakuwa mstari wa mbele kulisukuma gurudumu letu la Tanzania kusonga mbele kimaendeleo.
Asante.
Kwa majina naitwa Peter Kafuku, ni mjumbe wa kamati ya utendaji taifa TALGWU, nawakilisha mkoa wa Mara. Mafunzo haya yatasaidia sana viongozi wetu wa kamati za uratibu katika kuwaelimisha wanachama wetu ambao wapo chini yao katika ngazi za halmashauri. Elimu hii naamini kila kiongozi akiipata itakuwa ni njia rahisi ya wanachama wetu kuipata huko chini. Hivyo nina imani kabisa baada ya mafunzo haya elimu hii itafika ngazi zote za chini.
Kuna jambo limegusiwa kwamba watumishi kuwa mstari wa mbele kusimamia fedha zinazoletwa na serikali katika utekelezaji wa miradi. Ili unafikiri kupitia mafunzo itakuwa na tija gani?
Litakuwa na tija kwa sababu kama unavyoona tumeshirikisha na PCCB. Kwa maana hiyo viongozi wetu wamepata elimu ya kutosha namna ya kushiriki na kuepusha ubadhirifu aina yoyote, kwa sababu hawa kumbuke ni viongozi ambao wanawasimamia wanachama wetu huko chini. Kwa hiyo ni imani yangu baada ya mafunzo haya kila kiongozi ataenda kushiriki kwa namna moja au nyingine, kushiriki ili kuepusha ubadhirifu wa aina yoyote wa miradi ya maendeleo. Ikumbuke kabisa fedha nyingi zinashuka huko chini ya halmashauri. Serikali inatumia nguvu nyingi na inawasilisha rasilimali fedha nyingi katika ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu hawa viongozi wanawakilisha wanachama wetu huko kwenye halmashauri, naamini